Naomba niseme maneno machache sana katika jambo hili. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani tukakaa hapa tunazungumza kitu hicho hicho, hakuna mtu ambaye anaonyesha kwamba anajali tunachozungumza. Mkuu wa wilaya, tarehe uliyotangaza itabakia hiyo hiyo. Hapa mnipatie orodha ya watendaji wote ambao wameshindwa kusimamia majukumu yao katika kata zao na mitaa yao. Na hii naisema si kwa manispaa ya Tabora tu, mkoa mzima wa Tabora. Na katibu tawala, niletee orodha ya watu wote ambao wanakataa kusimamia maelekezo ya serikali. Niletee majina yao hapa. Hao wote ambao wameshindwa out, wanaondoka. Ameshindwa mtu kusimamia mazingira, hana nafasi, out, anaondoka. Muondoe haraka sana, hatufai, hatufai, hawezi kusimamia majukumu yake. Wako watu wanatembea na PhD hapa, wako mtaani hapa, wanataka kazi hapa. Watendaji, sitaki kumtisha mtu. Tulikaa ukumbi huu huu siku tatu hapa tunakaa, tukasema itakuwaje? Yakatengenezwa maazimio ya mkoa wa Tabora. Tukasema maneno mwaka 2019 hayatakuwepo. Na ndio maana mimi nimesema hivi, niwaite viongozi wangu wa kiroho waje hapa, walau watu wasikie sauti tofauti na hii walioizoea. Na watu wengine wanaweza kufikiri Sheikh Mavumbi, wanaweza kufikiri hivi, huyu tunamfahamu, ni maneno tu. Mtu anakaa kwenye payroll hapa, anakaa yeye badala ya kuhamasisha wananchi wafanye haya ambayo amezungumzwa hapa, yeye anakuwa ni sehemu ya kuzuia jambo hilo. Kiongozi aliyekuja hapa na ambaye tumeweka katika nafasi yake, ambaye hawezi kusimamia mazingira, hatufai hata kidogo. Katibu tawala, anza kukamata kalamu hapa. Tukienda kuna miti tumepanda hapa milioni 10.5, mingine iko kwenye msitu imekaa pale. Hakuna barabara, hakuna bustani isiyopita kwenye kata, kwenye mtaa, kwenye kijiji. Mtusikilize vizuri. Mtendaji wa kata aliyeko kwenye payroll, mtendaji wa mtaa aliyeko kwenye payroll, mtendaji wetu wa kijiji aliyeko katika payroll, kama hatafanya kama ilivyoelekezwa hapa, muondoeni, aondoke haraka sana. Nikikuta hapa mimi watu wanachoma moto, watu wa kwangu mimi ni watendaji walioko katika payroll ya serikali. Liko agizo la serikali hapa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulimuona akibeba makoleo akiwaongoza Watanzania pale kivukoni pale, akatuelekeza kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tuwe tunafanya usafi katika maeneo yetu. Jambo hili halifanyiki, watu wanangoja mpaka mkuu wa mkoa aje ndio watu wanaanza kuhangaika pale. Mimi nitakuwa ni mpana kiasi gani ambaye natoka hapa niende Igunga, nitoka hapa niende Kaliua, nirudi huku manispaa huyu, karibu nataka kuota kibiongo hapa, eti nimekaa hapa na mtendaji hanifai. Yaani mimi nataka niseme hivi, yamesemwa maneno ya Mungu hapa. Nitasimama katika nafasi yangu. Ezra mlango wa 10 mstari wa 4 inasema, inuka ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu, na tena uwe na moyo mkuu. Mwisho wa kunukuu. Leo anakuja mtu hapa, tunamwambia kitu hataki kusikia. Unakaa nao wa nini mkuu wa wilaya? Mkurugenzi mtendaji, unakaa na watu wa namna hiyo kwa ajili ya nini? Wanatusaidia nini? Siku ya leo lazima uondoke hapa kama ni mtendaji, uitumie kama kanuni yako ya mwaka mzima. Nje ya haya yaliyozungumzwa hapa, mtendaji ambaye hutakwenda kufanya kama tulivyosema hapa na kama ilivyoelekezwa hapa, haupo. Mwezi ujao hutapata mshahara. Utarudi nyumbani ukamwone mama watoto au baba watoto, mwambie yamenishinda, mwambie yamenishinda. Tutasimama tuhesabiwa hapa, viongozi tuliokuja hapa, wanaotaka mazingira kaa hapa, wasiotaka mazingira kaa hapa. Maaskofu, shehe, upande wewe miti kule msikitini kule, alafu tunaacha kule inakaa watu wanakata kata miti ovyo, alafu sisi tumebaki hapa tunabembelezana hapa. Mnisamehe, sauti hii ni msisitizo tu. Hapa tutashuka na watendaji jumla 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 jumla. Kiwango cha nguvu kitakachotumika kitategemeana na kiwango cha kurupushani. Kurupushani ikiwa kubwa na nguvu itakuwa kubwa. Hatutakuwa tena na habari ya kuketi tunafanya mdahalo. Katika jambo hili hakuna cha mdahalo. Jifanye tu unanyanyua shingo, tuone hapa itakapokuwa. Ndio msimamo tunaokuwa nao hapa. Hakuna kubembelezana, hakuna.
Asiyeweza kusimamia mazingira katika mkoa wa Tabora hatufai. Hatufai. Baba, nilikuja hapa nilikuta asali hapa tulikuwa tunapata tani 570. Kwa jambo hili hili tunalozungumza imeshuka mpaka 270 tani. Dumu moja la kilo la lita 5 linauzwa shilingi 60,000. Ndoo ile ya lita 20 maana yake ni shilingi 60,000 zidisha mara 4, 240,000. Utajiri mkubwa kama huo uko wapi? Shehe Mavumbi, hiyo Kanani inayozungumzwa hapa iko hapa Tabora. Hapa asali imeondoka hapa. Hii ni nchi ya asali ile na maziwa. Sasa hivi mvua ni ya kuhemea. Mwanangu Collins alikuwa ananiambia pale, akaniambia baba, leo nimeona kitu cha ajabu. Nimekaa huku ndani nasikia mvua inanyesha upande ule wa barabara kule, lakini huku hainyeshi. Wachina wale sasa hivi wanavaa mask. Wanafika mahali hawana hakika na hewa wanaovuta. Watu kuna wengine ambao ngozi zimeanza kuchubuka. Nilimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nisaidie jambo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa nini? Mimi ni mkuu wa mkoa wa 21. Ninachokiona hapa ambacho ni hatari ni kwamba huu mkoa unataka kufa hapa, alafu unakufa kwenye mikono yangu. Mungu uniepushe na balaa hilo. Walao ikikata roho, ikatie roho kwa mtu mwingine, sio mimi hapa. Ndicho ninachokitafuta.